Biblia inasema ya kwamba wakati Isaac alipanda na akaingia katika ule mji, Biblia inasema vizuri sana kulikuwa na kiangazi. Lakini siku ya leo kuna ujumbe nataka kuashiria na utakusaidia sana. Ni nini kilifanyika ili Isaac akapande wakati wa kiangazi na kuvuna? Ni kitu kinaitwa revelation knowledge. Na hiyo ndio nataka kukufundisha leo. Revelation knowledge. Isaac alipata kitu kinaitwa ufunuo. Nikiuliza watu wengi hapa sana, watasema kile wanahitaji ni pesa. Lakini mimi nitakwambia kuna watu wengi washawahi pata pesa na wanamalizia maskini. Nataka nirudie hii unishike. Kuna watu wengi washawahi pata millions of money zikapitia kwa mikono yao na wakamalizia maskini. Nataka leo if topic nitakufundisha italeta tofauti kwa maisha yako. Kwa sababu what you need is not money. What you need is revelation knowledge. Kuna watu wengi sana washawahi pata pesa mingi sana kwa mikono yao na wakamalizia kwa masikini, kwa umasikini. Lakini kama utapata hii topic leo na hii topic ikikuingia, nataka nikuambie lazima uingie kiwango cha kuharvest. Kile kilisababisha Isaac afune wakati wengine hawafuni ni kwa sababu kuna kitu extra Mungu alimpatia Isaac, na ndio ninaiandika inaitwa revelation knowledge. Maana ufunuo ambao alipata ulikuwa ni aende aanze kusiba visima. Wapendwa, katika hiyo hitaji unamlilia Bwana, kuna ufunuo Bwana anaweza kukupatia. Ule ufunuo pesa sianze kukutafuta. Haujanishika. Wapendwa, watu wa eneo hiyo, ukiendelea hapo chini, Biblia inasema walifika mahali wakaanza kumuonea wivu. Sio kwa sababu ya kitu kingine, maana pesa, dhahabu na nini alianza kuziattract kwa sababu ya ile visima alivyoviziba. Wale walikuwa wanamletea manemane na yeye anawapatia vitu za kukula, na ni lazima wangeendea, maana hawakuwa nazo. Wapendwa, kuna ufunuo unahitaji kuwa naye, maana ukiwa na ufunuo, haleluya, pesa zitakutafuta, kwa sababu kuna kitu utakuwa unajua wengine hawajui. Jina Bwana lipewe sifa. Si Mungu atusaidie. Na si ninakuombea hata dakika hii ninahubiri, si Mungu aanze kuweka ufunuo ndani